Hii bidhaa unayoiona hapa imeingizia watu pesa nyingi sana, okay? Hii bidhaa, na kama umeshaiona huko Facebook, Instagram, just know hii bidhaa kuna watu wamepiga pesa nyingi sana kutokana na hii bidhaa. So katika video ya leo naweza kuelekeza namna gani ya kupata bidhaa kama hizi hata kama hujawahi kuzisikia wala kuziona. What's up guys, naitwa Julius from Tanzanite Digital Agency. Kama huwa unaangalia video zetu, then huwa tunafundisha digital marketing, tunafundisha namna ya kununua bidhaa Alibaba, tunafundisha namna ya kuanza business online kwa mitaji ya kawaida kabisa na hatuvunji sheria yoyote ile, ni njia salama na sahihi kabisa. So video ya leo nilikuwa nataka niongelee kitu kuhusiana na watu wanao struggle au wafanyabiashara wanao struggle na kuuza bidhaa mtandaoni, na especially wale ambao ni beginners au unaanza kuuza bidhaa mtandaoni, na kama vile vile hujaanza kuuza bidhaa, unafikiria kuanza biashara mtandaoni kwa kuuza maybe Facebook, Instagram, TikTok, whatever, then hii video ni nzuri sana kwako. So kitu ambacho kinafanya watu wengi wana struggle kuuza bidhaa mtandaoni, kuna factor kuu mbili, na factor ya kwanza ni marketing ya bidhaa ambayo unaenda kuiuza, okay? Kuna aina mbili ya marketing, unaweza kufanya paid ads au unaweza kufanya organically, okay? Maybe unatumia Facebook ads kuuza bidhaa zako, unatumia Google ads, yote ni sawa, lakini hatujui namna gani nyuma ya pazia unapouza hizo bidhaa zako. Maybe ndio maana inaweza kawa shida ambayo inafanya uchelewe kuuza hizo bidhaa. Lakini factor ya pili ni bidhaa yenyewe, na ndio hii video tuenda kuizungumzia zaidi hii factor, okay? So isingekuwa vyema sana kama mfanyabiashara unaanza biashara then umeingiza mzigo, unachukua wiki mbili au wiki moja just kuuza bidhaa, okay? Na hii issue ni kwa wafanyabiashara wengi wengi sana, na issue inakuja kwamba wafanyabiashara wengi wanapenda kuja na vitu vyao, which is very okay. Kama una ujuzi na kitu ambacho unataka kukiuza, then I support you, endelea kufanya hicho kitu. Lakini kama hauna ujuzi wa bidhaa ambayo unaenda kuiuza, please angalia watu wengine wamefanya nini, then boresha hicho kitu. I promise you, safari yako itakuwa rahisi sana na ya uharaka katika your first sale au kufanikiwa na hiyo bidhaa. So namna gani unaweza kujua hizi bidhaa au namna gani unaweza kupata hizi bidhaa ambazo una uhakika zinafanya vizuri? Okay, kuna njia moja ambayo kila mtu ana access nayo kwa simu yako tu, unaweza kuangalia na ukaweza kuangalia hizo bidhaa. Okay, na hii njia ni tunatumia Facebook. Okay, so muda sio mrefu tutaingia katika kompyuta yangu na nitakuonyesha namna gani unaweza kupata access ya kuona bidhaa ambazo unaweza kuziuza kwa haraka, ziko proven kwamba wafanyabiashara wengine wameshaziuza na wanaendelea kuziuza. That means una uhakika kwamba bidhaa hii iko tayari na iko hot. Okay, so bila kupoteza muda, let's go into my computer na nitakuonyesha live. Na usisahau unaweza kutumia simu yako pia ku access njia hii, nitakuonyesha pia. Okay, so guys, kama bado hujasubscribe katika channel yetu, please subscribe now, like video hii na share kwa mtu ambaye unatamani apate hii elimu. Okay, maybe ni mwanachuo, amemaliza chuo, hakuna kazi na hajui cha kufanya, please share hii video na itamsaidia sana. Vile vile unavyo subscribe una support sana channel hii, okay, na unaendelea kupata motivation ya kuandalia video nzuri zaidi za kuelimisha na kufurahisha. So without any further ado, let's get into it.
Okay, good people. So hapa tuko Facebook kama nilivyoelekeza kwamba tunaenda kutafuta bidhaa ambazo tunaenda kuziuza kutumia Facebook. Na hapa tuko Facebook. Kama unavyoona kwenye feed post, hizi ni feed post na hizi ni banners. So usije ukaangalia matangazo ya upande huu, angalia matangazo yanayotangazwa kwa sponsored ads kwa feed placements ambazo ndio hizi hapa. So sitaki kutumia muda mrefu sana kuelekeza, maana ni njia ambayo inaeleweka sana kwa mtu hata ukiangalia kwa mara ya kwanza. Okay, kwa mfano tumekutana na bidhaa kama hii inapromotiwa, hebu tuiangalie kidogo. Okay, so hatupaswi kujua sana kuhusu hii bidhaa. What we need to know ni kwamba hii bidhaa inafanya kazi au haifanyi kazi, then ndo tutaanza kuifuatilia kuijua vizuri zaidi. So technically hakuna mfanyabiashara ambaye anaweza kuacha tangazo iwe sponsored ndani ya mwezi mzima na imuingizie mauzo au aimuingizie faida.
Kwa hiyo tunachofanya ni kwamba tunaenda kuichunguza hii page yake ili tuweze kujua hii bidhaa inauza au haiuzi. So tunafanyaje? Tunaenda ku inspect kwa kwenda kwenye hii page. Okay, tunaenda kui open. And ukisha kuwa kwenye profile yao sasa ndio utaanza kuangalia sasa page yenyewe. Na kwenye page yenyewe unaenda hapa kwenye about. Baada ya kwenda kwenye about unaenda kwenye page transparency, na baada ya page transparency unakuja hapa. Ukishaona ile neno to this page is currently running ads, maana yake kwamba hawa jamaa wanarusha matangazo. Kwa hiyo tunaenda ku inspect ni matangazo gani yanayouza, ni kwa muda gani. Okay, so let's see. Okay, so by the way hii page imeandikwa hapa, wanaoirun hii page wako Morocco. Wako Morocco na nilitegemea ni Watanzania lakini wako Morocco, so and they are taking advantage of us. Kwa hiyo kama ni Mtanzania please, kama hii method ni nzuri kwako, jifunze kutoka kwa wao Morocco. Okay, so and then una go to ad library, na baada ya kwenda kwenye ad library unaweza kuangalia matangazo ya chini kabisa. So hii video nairekodi muda huu ni tarehe 6 mwezi wa 12. Kwa hiyo tukishuka chini matangazo wameanza kurusha hawa tarehe 17 mwezi wa 7 Septemba. Okay, so ni kama miezi. Okay, let's see. Hii ni bidhaa ambayo wanaipromote sasa. Hii ni vacuum cleaner na ni bidhaa nzuri na nimeona matangazo yake sana sana. Nyingine hii hapa, let's see. Okay, so okay, wameweza kuisponsor tarehe 19 Septemba. Okay, kama mtu ameweza kuisha tangazo tarehe 19, that means this is hot. Hii bidhaa inauzika. Kwa hiyo what you need to do ni kuiangalia hii kitendo hatutakifanya sasa hivi. What you need to do ni kuangalia hii bidhaa, okay, then unaenda Alibaba unaangalia bei yake, unafanya mahesabu yako, and kama inalipa ndio unaanza tafakari namna gani ya kuinunua na kuja kuduplicate process wanayoifanya. So bidhaa yao iko vizuri tokea tarehe 17 Septemba hadi leo wanaitangaza, na unaweza kuangalia wana matangazo mengi mengi sana. And okay, so tunaweza kuangalia page nyingine. So hii ni Answaka, okay. Okay, page nyingine ni hii hapa, nimekutana nayo Facebook, nikaja kwenye kama ile process nilivyoelekeza, inaitwa African Store 1. Pia sidhani kama ni ya Tanzania hii. Okay, so hawa jamaa wana bidhaa nyingi sana. Okay, tuki scroll down, tunaangalia bidhaa ya muda kabisa ambayo bado ina run. Okay, so this one wameweza kurani bidhaa tarehe 26 Oktoba. Okay, tarehe 26 Oktoba, that means ni bidhaa ambayo tokea mwezi wa 10 hadi mwezi wa 12 inaendelea kurun. So unaweza uka click and then ukaangalia ni bidhaa gani, and then ukaenda Alibaba, and then utaona jinsi gani hawa jamaa wanavyofanya hii process nzuri, na wamekutayarishia kabisa. Kazi yako ni kuangalia bidhaa gani inafanya vizuri, then kwenda kui check na kuanza kuiuza wewe. Hii sio siwezi kusema ni kucopy na kupaste, hata wenyewe pia hawajaibuni bidhaa, ni bidhaa ambayo ipo, wameona sehemu fulani inafanya vizuri and then wakafanya hii process. Kwa hiyo kama unavyoona hawa jamaa wana bidhaa nyingi sana. Ukipata muda just check ad library yao, wanaitwa Africa Shop 1. Unaweza kucheck then ukaja kuangalia matangazo yao, then ukachagua bidhaa ambayo kwako iko vizuri and then ukaduplicate process na ukaiboresha zaidi na zaidi. Hebu tuangalie mfano wa mwisho and then tutakuwa tumemaliza. Okay, mfano wetu wa mwisho ni hao jamaa wanaitwa Shopfury. Okay, Shopfury tuangalie wana matangazo. Okay, tangazo lao la mwisho wamelaunch tarehe 5 jana, na tangazo lao la kwanza kabisa la nyuma kabisa ambalo limerun muda mrefu ni haya. Okay, haya hapa ya Kiarabu, tuache nayo. Okay, so tangazo lao, okay, this product, I love this product. Ni product nzuri sana unavyoiona. Okay, ni product ambayo hata mwenyewe nishafikiria kuiagiza na okay, so guys, this one is a hot product right now. So unaweza ukaiagiza na ukai advertise. Okay, unaweza kucheck Alibaba inauzwa shilingi ngapi, angalia jamaa anauza kiasi gani, and then unaweza ukafanya hii process ikawa rahisi sana kwako. Okay, na product nyingine ni kama hii hapa, lakini product kama hizi za AirPods huwa sishauri sana, maana ni kila mtu siku hizi anauza. Kwa hiyo kwako itakuwa ngumu sana kuuza. Okay, maybe ushushe bei sana. Okay, so sishauri, na hizi product ni rahisi sana kupatikana madukani, sishauri kabisa kama unaanza kuuza kitu kama hiki. Okay, so unaweza kuja pia kwenye Shopfury Page yao ukaangalia, sitaki video iwe ndefu kabisa leo. Okay, unaweza kuangalia na vile vile kama hii process kwako umeipenda hii process inayofuata ni kuanza kufanya products research, na hii products research maybe Alibaba, and then ukaangalia Tanzania inauza kiasi gani, and then ukaanza kuduplicate process. Ni kuna video ambayo nishai kuifanya huko nyuma, nitaacha link yake, utaangalia process nzima, namna ya kununua bidhaa, kufanya calculation faida yake, kuitangaza. Yeah, ni video moja nzuri sana, watu wengi wameiangalia na wengi wamenifuata inbox, wamenishukuru sana, and that's it guys. So kama umependa video hii, please usisahau ku-Subscribe, Like and Share. Na vile vile unaweza kutembelea website yetu tanzanitedigital.com. Kuna bidhaa nyingi sana, I mean, kuna ebooks na kuna service ambazo kama mfanyabiashara utazipenda. Okay, so without any further ado, thank you and take care.